Jukumu kubwa la Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kusogeza huduma bora karibu na wananchi na kuhakikisha changamoto zinazowakabili wananchi zinashughulikiwa ipasavyo. Mradi huu ni maalum katika kufanikisha adhma ya wizara katika kuboresha miundombinu na huduma za kijamii kama inavyotakiwa. ULGSP inagusa maeneo yote muhimu ambayo yameleta mabadiliko ya haraka kwa manispaa 18 Tanzania. Hapa wametuonesha master plan itakayodumu kwa miaka 20.
Kama unavyoona ndio master plan yetu, na ilikamilika rasmi Machi 2017, yani taratibu za kuiandaa, lakini sasa ile process ya kuapprove nini na nini, kwa hiyo ikatangazwa kwenye gazeti la serikali mwezi wa 10. Kwa hiyo ni mpango ambao tutautumia kuongoza ukuaji wa manispaa kwa kipindi cha miaka 20, naanza kuanzia 2015 mpaka 2035. Hii imekava eneo lote la manispaa kwa maana ya kilomita za mraba 82.1 pamoja na eneo la maji. Eneo la nchi kavu 63 kilomita za mraba, lakini kuna eneo kidogo la maji. Na master plan hii ni kitu muhimu kwa sababu kabla hujaweka miundombinu ni lazima ujue unaweka miundombinu wa aina gani. Hii imetoa guidance ya wapi pana matumizi ya viwanda, wapi pana matumizi ya makazi, wapi pana matumizi ya institution. Kwa hiyo vile vile miundombinu inatakiwa ijue inapelekwa miundombinu wa aina gani wapi. Kwa hiyo hii ni kitu muhimu na ambayo inatakiwa iwepo kwanza ili kuweza kuguide sasa vitu vingine vyote ambavyo vinafanyika. Master plan ni dira au mwongozo wa kuongoza ukuaji wa mji wowote. Kwa hiyo watu wote wanahitaji master plan hii kuitumia.
Mpenzi mtazamaji, mradi wa ULGSP umehakikisha kuwa idara mbalimbali zinaweza kupata taarifa na takwimu sahihi za walipa kodi wote pindi zinapohitajika. Halmashauri zilizoko kwenye mradi ziliwezeshwa na kuanzisha sehemu ya GIS, Geographical Information System Unit, kwa ajili ya ukusanyaji wa taarifa za kijiografia zitakazosaidia kuwa na kanzi data ya walipa kodi wote na kurahisisha ukusanyaji wa mapato pamoja na kusaidia idara nyingine.
GIS maana yake nini? GIS ni geographical location ya vitu vyote. Yaani hapa tunachukulia kwamba vyanzo vya mapato tunavijua kwenye makaratasi au tunasema tuna vyanzo vya mapato labda majengo. GIS inatuwezesha kujua location kiko wapi na kwamba kama ninamtafuta mtu huyu ninampata wapi na anadaiwa shilingi ngapi. Kwa hiyo GIS ni tunatakiwa kuingiza kumbukumbu zote kwenye mfumo, lakini baadaye tunatumia GIS kuweza kuretrieve, kuwasaidia idara zingine zote hasa wanaoshughulika na mapato, watu wa elimu na watu wa afya, kwa maana ya kwamba huduma zao zote tunaziingiza kwenye mfumo. Then popote anapohitaji, kwa mfano anahitaji kujua dispensary fulani iko wapi, ina watu wangapi, inahudumia watu wangapi kwa siku na inaingiza mapato kiasi gani, hizo zote zinapatikana kwenye GIS.
Mtazamaji, ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli za mradi na uzingatiaji wa taratibu za kimazingira kuanzia hatua za awali, wakati wa utekelezaji na baada ya mradi kukamilika ni mambo yanayopewa umuhimu wa kipekee katika utekelezaji wa mradi huu wa ULGSP. Wananchi ndio wanufaikaji wakuu, lakini wengine huathirika kutokana na maeneo yao kupitiwa na mradi huu. Hivyo ni lazima washiriki kikamilifu ili kuuelewa mradi na watoe ushirikiano wakati wa utekelezaji na baadaye waweze kulinda na kutunza miundombinu inayojengwa.
Katika ushiriki wa wananchi kwenye utekelezaji wa miradi ya ULGSP, wananchi walishirikishwa kuanzia ngazi ya awali kabla mradi haujaanza. Tulifanya mikutano kuanzia ngazi ya kata, wale viongozi wa ngazi ya chini tukawashirikisha kufanya tambulisho kwamba kuna mradi unakuja. Miradi, bahati nzuri kuna mradi wa barabara imeshakamilika moja, kuna na zingine ziko kwenye maendeleo. Kwa hiyo kabla mradi haujaanza, tulianza kwenye ngazi ya kata, tukafanya na viongozi wa kata mikutano, tukatambulisha, lakini baadaye tukaenda kwenye mikutano ya wananchi mahali ambapo mradi unapita. Wale wananchi tulikuwa tunapata kuwaambia kwamba mradi wa barabara utapita kwenye maeneo yenu, kukusanya maoni, wao wanaonaje, wanakubaliana. Bahati nzuri wao wote wakaelewa katika kata zote ambapo mradi unapita, wananchi wakapokea mradi vizuri. Waliokuwa wanatakiwa kupisha walipisha.
Na bahati nzuri walilipwa wote waliokuwa wanatakiwa kufidiwa ardhi zao, walifidiwa wakapisha na mradi kaendelea. Mpaka sasa barabara moja imekamilika, lakini zingine bado zinaendelea.
Katika miradi ya ULGSP tumekuwa na miradi ambayo kwa mujibu wa sheria ya mazingira ilitakiwa kufanyiwa EIA, kwa maana ya tathmini ya athari kwa mazingira. Tumekuwa na ujenzi wa barabara ya Nyasho Majita, tumekuwa na ujenzi wa barabara za mjini. Barabara ya Nyasho Majita ilifanyiwa tathmini ya mazingira na tulifanikiwa kupata cheti. Sasa wakati wa kufanya tathmini pia tulishirikisha wananchi kwa maana ya wao wenyewe kutoa maoni yao, kujua athari za mradi kimazingira na kijamii, lakini pia kujua athari zipi zitakuwepo na namna ya kuziondoa athari zenyewe. Kwa hiyo tunashukuru tathmini ilikamilika na mradi wetu unaendelea. Kwa mfano, wakati wa mradi kunakuwa na changamoto ya vumbi, na kiutaratibu mkandarasi anatakiwa kumwaga maji barabarani kwa maana ya kuondoa vumbi angalau mara mbili mara tatu kwa siku ili kuua lile vumbi, na hilo limekuwa likifanyika.
Mtazamaji, pasipo shaka tumeona namna mradi wa uboreshaji wa halmashauri za miji Urban Local Government Strengthening Program ulivyoleta mafanikio katika manispaa ya Musoma. Jukumu la halmashauri ni kuhakikisha miradi hii inatunzwa na wananchi wanashiriki kamilifu katika kulinda miundombinu ya mradi kwa faida.
Wito wangu kwa wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Musoma kwamba miundombinu hii ni ya gharama na ni fedha nyingi zimetumika na zinaendelea kutumika katika kuendelea kuboresha. Inahitaji matunzo. Inahitaji matunzo ya hali ya juu, lakini pia katika kupitia matunzo haya ni waombe wananchi, kwa sababu ni utaratibu. Sasa kwa kuwa tumeboresha pia mifumo yetu mbalimbali ya ukusanyaji wa mapato, miundombinu hii inahitaji ukarabati na usimamizi wa hali ya juu. Kwa hiyo wajitoe pia kulipa kodi yao vizuri ili tuweze kutunza miundombinu yetu hii.
Kwanza nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo sasa hivi inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya 5. Hapa kazi tu, tunajitahidi na sisi tunaahidi kwamba tutahakikisha tunasimamia fedha hizi kwa sababu zinatolewa kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, zinaenda na zinaleta impact ile iliyokusudiwa. Lakini pia nashukuru viongozi wangu wote, TAMISEMI na ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa wilaya na kwa ujumla wananchi wa manispaa ya Musoma ambao tunaendelea kushirikiana, sababu wakati mwingine tunawadisturb tunapoanza, wanaona kama hawaelewi kama hizi barabara kweli zitakuwa nzuri, vumbi na nini, lakini kule tunakokamilisha wanaona inawaletea faida kwao. Kwa hiyo nawashukuru sana, wametupa ushirikiano.